Kwa chochote ambacho umeweka ndani yetu, maono kufa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Hallelujah. God is good all the times. Hebu tabasamu kanisa, tabasamu kanisa, tabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Kuna nyimbo inasema umejaa neema Yesu, umejaa neema. Haleluya. Unapozidi kumuimba amejaa neema all the times. Tukae kwa amani ya Yesu. God is good all the times. Unayo amani moyoni, unayo amani. Kama unaondoka nayo ya kujaa, ya kusukwasukwa na kushindiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ya nyumba ya Mungu. Ukiwa njiani uwe unaongea na Mungu wako, ukamwambie Mungu, ninaomba kila jibu ambalo ninalihitaji nikalisikie madhabahuni kwako. Bwana Yesu asifiwe. Utafika utashangaa kinachoongelewa ndicho ambacho kinahusu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na that is the meaning of the message of the day. God is good all the times. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya siku hii njema. Na achilia damu yako mahali hapa, neema yako ikatufunike. Naomba Roho Mtakatifu akawepo mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Fungua Biblia yako, fungua notebook yako, na zaidi sana fungua moyo wako. Amina. Ufungue moyo wako kwa ajili ya kupokea maarifa yatakayokuongoza kwenye maombi, maombi binafsi. Amina. Maarifa haya yatakubeba katika chumba cha siri na Mungu wako. Utaanza kuongea naye. Anasema leteni hoja zenye nguvu, lakini kila siku mbinguni vinavyokwenda ni vitu vya marudio ama malalamiko. Anasema leteni hoja zenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Peleka hoja yako yenye nguvu, alafu anasema upate kupewa haki yako. Maana yake kwenye mikono ya Mungu kuna haki ya mwanadamu ambayo inasubiri hoja yenye nguvu. Ile hoja yenye nguvu inapofika, unamwambia Mungu, ninaomba 1 2 3 kitokee. Bwana Yesu asifiwe. Atakuuliza kwa nini kitokee na kwa nini iwe leo? Utamwambia kwa sababu ya 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu anatabasamu. Somo ni kuyatambua majira. Amina. Kuyatambua majira, tukiwa sehemu ya pili. Andiko letu la utangulizi ni lile lile Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Msomaji wangu kimbia hapo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:32. Msomaji wangu nisomee.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari
wa 32.
32.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Na wa wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunajifunza kuhusu majira na nikafundisha juu ya upako wa siku. Sijui ni wangapi toka siku ile wameanza kuamuru upako wa siku ufanye kazi. Wangapi wameanza kuamuru na kuanza kuona kuna matokeo ya tofauti katika upako wa siku. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya siku, Bwana Yesu asifiwe. Siku ni nguzo za mwezi wako. Amina. Kuna nguvu katika siku moja ambayo ikijumlishwa mara 80 inaleta matokeo katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana mwovu ili atingishe mwezi anaharibu moja wa siku ambazo ni nguzo. Unaposikia tunakuwa na siku tatu kavu za kufunga mwisho wa mwezi, ni kwa sababu tunapofunga zile siku zinasimama kama mafiga matatu ya kubeba mwezi unaofuata. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wana wa Isakari walikuwa ni watu ambao wanayatambua majira. Kuna kipindi Mungu anaachilia kitu ndani yako, ukikaa ndani unapaona hapatoshi.
Ukienda sebleni unapaona hapatoshi. Ukifika kwenye biashara yako unaiangalia unasema sasa hii nini? Ninaelekea wapi? Na muda unakwenda. Maana yake majira ya kitu fulani kuzaliwa yamefika, na nguvu ulionayo haisapoti ule uzazi. Ni lazima nguvu iongezeke ile kitu kizaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wana wa Isakari walitegemewa na wengine kwa sababu ya kutambua majira. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Kama unaandika andika. Usipojua ni saa ngapi hautajua ni nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Usipojua ni saa ngapi. Ndio maana kuna siku unaamka kwa kukurupuka, unaona pana kagiza giza, unajua bado ni saa 11:30, alafu unaona saa inasema ni saa 1 kasoro dakika 5, na kazini unatakiwa saa 1:30. Unajua hapo kinachofuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipojua ni saa ya nini, hautajua ni nani wa kuwa naye kwenye hiyo saa. Amina. Na ndio maana Mungu analeta maarifa ya kujifunza juu ya saa, maana saa inaweza kuzaa nani akae katika muda huo. Ndio maana watu wengi wamezungukwa na watu wasio sahihi kwa sababu hawajayajua majira. A yes can come from God and a no can come from people and things fail to happen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akasema ndio, alafu wanadamu akasema hapana. Asifiwe. Watu wasio sahihi kwenye maisha ya mtu wanaletwa na majira. Kuna majira fulani yakifika yanavuta watu wasio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kutoka kwenye maombi ama maombezi ya ndoa, ukaomba kweli kweli kwenye semina ya ndoa, baada ya ile moment wanakuja watu wa kila aina. Wanakuja watu wa kila aina mpaka inabidi urudi tena umuulize Mungu, imekuwaje? Maana natakiwa niwe na mmoja, mbona wanakuja wengi na wananichanganya, na wote wanaonekana intentionally wako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu nifunulie ni nini sahihi. Shetani anafanya kazi kupambana na majira. Watakatifu, Mungu ameumba siku, lakini Mungu hakai ndani ya siku. Mungu ameumba muda, lakini Mungu yuko nje ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukisoma historia, ameishi na watu kama wewe, na muda wao ulipofika akawapa heshima yao wakapita, alafu amefika leo anaishi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Leo Mungu hayupo Ijumaa jamani. Amina. Leo Mungu hayupo Ijumaa, lakini sisi tuna Mungu ndani na leo ni Ijumaa. Lakini kwa Mungu yeye kwake sio Ijumaa. Kwa hiyo anapokupushi ufanye kusudi, sio kwa sababu yeye anapunguka, ni kwa sababu usiposimama kwenye kusudi, usipoyajua majira, unayepoteza ni wewe na muda wako uko limited. Aliumba kitu kizuri akakiita muda, na muda umefungamanishwa na kila creation. Bwana Yesu asifiwe. Ili jengo tumelijenga, lakini lina lifespan. Amina. Lina lifespan, haliwezi kukaa siku zote. Na kuna lingine tutalijenga, lifespan yake itakuwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jengo tutajenga, tutasema lifespan ya hili ni miaka 200. Bwana Yesu asifiwe. Flyover unazoziona Ubungo zimefungamanishwa katika muda, hazitakuwepo pale milele. Kwa hiyo una calculate fedha utakayotumia na muda itakayokaa kama itatengeneza faida. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndivyo Mungu alivyolikusudia kusudi lako liwe. Usipoyatambua majira, hata ungeombea kusudi vipi, huwezi kulijua. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 8:22. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22, msomaji wangu.
Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22. Nitasoma kwa jina la Yesu. Muda nchi idumupo,
Muda nchi idumupo. Yes.
majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Muda wako ndio kipimo cha maisha yako. Ukipoteza muda, umepoteza maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukipoteza siku, kuna sehemu ya maisha yako imepotea. Na ndio maana Mungu ameachilia neema ya kila siku. Anasema utupe mkate wa lini? Wa leo hii. Maana yake unipe upako wa leo hii. Siku ya leo ina upako wa tofauti na Jumatano. Amina. Siku ambapo amekuhubiria kusudi kwa nguvu sana ukasikia mlipuko ndani yako, ndio kipindi hicho hicho ambacho anataka ukachukue hatua.
Najua kuna siku katika maisha yako ilishatokea, unaiona ni siku ya tofauti sana. Umeona majira yamekuwa tofauti. Yamkini inaweza ikawa mara nyingi Mungu anawatokea watu kwenye kumbukizi za kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Anakuhubiri tu leo, kaa uweponi. Leo kanitolee sadaka kwa wajane na yatima. Kwa sababu gani? Mara nyingi msimu ukitaka kuanza, Mungu anaachilia moyo wako utoe ili afungue mlango. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna kipindi unahimizwa sana kutoa, kutoa ama kujitoa wewe, ni kwa sababu kuna season mpya inataka ianze. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla unasikia kuna partnership, unaambiwa kwenye partnership nitolee laki. Unaambia Mungu, unajua nina 300,000, napeleka, anakuambia tena ukitoka hapo nipelekee kwenye sehemu fulani hivi. Alafu kuna mjane na yatima mpe hivi. Unaambia God, what is this? Ni kwa sababu kuna msimu mpya unaachiliwa kwenye maisha yako. Ukishatoa hivyo, anapima credibility ya moyo wako kuitii sauti yake. Kama hautamtii katika hivi ambavyo vinakupunguzia, hauwezi ukamtii katika vitakavyokuongezea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima kuna kipindi anakupima katika vile ambavyo vitapunguza katika akiba yako, vitachukua attention yako. Kuna kiwango ukimtolea unabaki kumtafakari, aliwaza nini Mungu kuniambia nifanye hivi? Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliyeniambia nichukue hii hatua anajua kabisa nilivyobakia, na yeye ndiye aliyenisababisha nikakusanya. Leo ananiambia nifanye hivi, ninatawanya ama ninawekeza? Unasikia na kuhubiri ndani, fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 12 mwaka jana Mungu alituongoza, aliniongoza mimi binafsi. Kila siku kuna kiwango cha sadaka nitoe sehemu. Kuanzia tarehe 1, kuanzia nadhani tarehe 5 mpaka tarehe 30 ninatoa hicho kiwango pasipo kupunguza, na ni kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Natoa na kutoa na kutoa, na akawa ananihubiri juu ya msimu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msimu na kuna siku ananiambia ambazo nitazijaza neema. Utukufu kwenye mwaka unaanza na utukufu kwenye siku. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu kwenye mwaka wa mtu unaanza na utukufu kwenye siku. Anza kupima sasa hizi siku yako inaishaje. Unatembea na mkate wa siku, asije akawa anaachiliaga mkate afu unaliwa na parare na madumadu na tunutu, maana wapo wadudu walao neema za watu. Bwana Yesu asifiwe. Muda bila malengo ni maisha bila maana. Muda bila malengo ni maisha bila maana. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Shetani anapoondoa malengo katika muda wako, anaondoa maana kwenye maisha yako. Mungu anapoachilia maarifa kwenye siku yako, maana yake anarudisha meaning to your life. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza ukatoka kwenye hii bado ukasema, I see, nilichokipata ni kikubwa, nimefunguliwa, nimetuma nadhani baadhi ya shuhuda kwenye status. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu anasema ninajuta kwa nini sijaijua Yada mapema. Kwa hiyo amekompea alichokipata ndani ya muda mfupi, alafu amepima kama angekipata mapema. Bwana Yesu apewe sifa. Amecalculate time. Ili adui akuharibie maisha, anapambana na time. Upo hapa kila siku unapanga kuamka saa 1. Bwana Yesu asifiwe. Unaamka saa 3, saa 4. Unaahirisha na kuahirisha tena. Sasa hizi kipindi cha likizo, kuna wengine wako likizo. Bwana Yesu apewe sifa. Unaamka muda wowote, sawa. Unasema niamke mapema nifanye nini? Lakini kumbuka maarifa yapo kwenye hii dunia yanakutaka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa yanakutaka wewe, maana Mungu anataka ukasafiri umbali fulani, na hakuna mtu ameruhusiwa na Mungu kusafiri zaidi ya kiwango cha maarifa alionayo. Na kupata maarifa sio kutumia nguvu, ni kujikana. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Wana wa Isakari kuna aina ya maisha walioishi, wakawa wakiangalia juu, wanaelewa nyakati. Walipoelewa nyakati, Biblia inasema ndugu zao wakawategemea. Ndugu zao ni nani? Ni zile kabila 11. Kabila 11 zikawategemea Isakari, maana wakisema wekeni akiba, kabila zingine zinajua Isakari akisema weka akiba, njaa inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Isakari akisema wekeni silaha karibu, maana yake Wafilisti wanakuja.
Kwa hiyo wakawaza, wakaziangalia zile kabila 12, Isakari akatangulizwa mbele. Akaambiwa kwa sasa hivi, kwa sintofahamu tunayopitia, wewe ambaye una punctuality, wewe ambaye una knowledge na wisdom over time, wewe kaa mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ni kipande cha milele katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Siku ni sehemu ya milele ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yako. Siku moja. God is good all the times. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, msomaji wangu.
Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Nitasoma kwa jina la Yesu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa kila jambo kuna wakati wake. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ameumega umilele, alafu ameutia ndani ya miaka 80, alafu anakukabidhi wewe. Amina. Mungu ameumega umilele, ameutia ndani ya miaka 25, alafu amekukabidhi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza uka flashback afu ukarudi nyuma ukapima miaka ya mzee wako ama miaka ya mama yako alivyokuwa, kama wewe alikuwa na accomplishment gani. Ndio ujue kwamba kipindi hichi cha mwisho adui anafanya vita na muda wa watu kupita kipindi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Anapigana na muda kuliko kipindi chochote. Ghafla tunashangaa vijana wa kiume wanaahirisha kuliko kipindi chochote. Vijana wa kike wanapenda starehe na starehe inachukua muda mwingi. Magonjwa yanachukua muda, vitu vingi vingi vinachukua muda, lakini ni kwa sababu adui anajua hawa wa mwisho wamepangwa kuja kuniangamiza kuliko wowote. Kwa hiyo kama wataniangamiza, nifanye kila nalowezekana kupigana na muda, maana makusudi waliopewa, rasilimali walizopewa ziko ndani ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna rasilimali ni rahisi kuipata kwako sasa hizi kwa sababu imefungwa ndani ya muda wa upatikanaji wako sasa hivi. Ukivuka huu muda usipoipata, utaiona kama unavyoliona jua, huwezi kuipata muda wake ukipita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu ndio Mungu wa muda, na ndio maana alirudisha usichana kwa bibi wa miaka 90. Anapoongea na Ibrahim, anamwambia kupitia Sara nitakufanya baba wa mataifa. Kwa hiyo akawa anahakikisha huyu mwanamke anapambana na ugumba, na alipofika miaka ile ambayo ni ukomo wa mtu kuzaa, akajua siku zake haziruhusu kuzaa, akamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Mungu akatokeza mwishoni akamwambia yule mtoto niliyekwambia mwakani majira kama haya atakuja. Mungu alipoongea vile, kuna kitu kiliumbika kwenye ile siku, yule mwanamke akazaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamka asubuhi, ombea nyakati zilizo ndani ya siku yako. Ukiamka asubuhi, ombea majira yaliyo ndani ya siku yako. Siku yako ina majira. Majira ya siku yako yakishambuliwa, uzao wa ile siku hautokei. Majira ya siku yakishambuliwa usiku, usifikiri shetani anapigana na usiku, anapigana na lango la mapambazuko ambalo ni lango la kwanza la hiyo siku, na lile lango likishapitishiwa uharibifu, hakuna haja ya kukunyang'anya pesa, hata kama unayo utaitumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana kuna fedha zinakuja kwenye maisha yako na confusion. Kitendo kwamba imeshaingia, inaingia na ugonjwa. Kitendo kwamba imeshaingia, inaingia tayari kuna vitu vinakusumbua, lazima ukaingize huko, kwa sababu adui apigani na pesa, anapigana na muda. Akishauharibu muda, ameharibu na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema adui akiharibu muda wako, ameharibu na pesa. Kwa wale ambao labda leo ndo nakuja mara ya kwanza, nilisema siku moja ina milango minne: asubuhi, mchana, jioni na usiku. Amina. Siku ina milango hiyo, na Daniel alikuwa anayajua hayo, alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Maana yake alipokuwa anaomba, milango iwe minne iwe mitano, alikuwa anaifunika yote na damu ya Yesu. Alipokuwa akifika kazini, kila mtego ambao wanamtegea ukawa kila mtego unateguka, kwa sababu siku yake imekutana na desturi ya kimungu. Ana maombi mara tatu kila siku, ambayo kila mlango wa siku yake uko occupied na nguvu za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kuna watu kwenye maisha yako Wanatakiwa watokee kwa majira fulani. Wasipotokea kuna majibu kama Mungu ameshayaachilia uyapati. Amina. Kuna watu wanatakiwa watokee. Sio kila muda kila mtu anaweza kutokea. Amina. Muda ambao utahitaji financial help, Mungu anamwachilia financial assistant. Anamwachilia huyo mtu ambaye atakusaidia kifedha. Sasa yule mtu akichengeshwa, kama we uko Sinza, yeye yuko Magomeni, maana yake hamkutani. Na ndio maana unapoombea siku, unapoombea majira na nyakati, automatically umeombea mtu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni wangapi wanaombeaga muda? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna picha niliona kwenye mtandao wa kijamii inaonyesha sungura amelala, alafu mbele kuna ule mstari wa kumalizia mbio, ule finishing line. Sungura amelala, alafu kobe anajitahidi sana kuvuka na amekaribia kuvuka. Amekaribia sana, alafu ile picha imeandikwa the problem is you think you have time. Shida ni kwamba watakatifu wengi kwa sababu wanaomba na kwa sababu kuna vidhambi wamevishinda, Bwana Yesu apewe sifa, kwa hiyo wanadhani wana muda. Shida ni kwamba wale ambao wamepewa rasilimali sahihi wanadhani pia wana muda, na ndio maana hakuna muda unaombeaga muda. Hakuna muda wa kupoteza muda, kwa sababu kila muda Mungu ameukalkulate una kitu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaombaga na bado unabaki na muda wa kupoteza muda. Kwa sababu gani unapoteza muda? Ni kwa sababu unahisi una muda. Bwana Yesu apewe sifa. Anza sasa hizi kuomba kila ambacho kimekwama huko nyuma kije kitokee huku mbele. Kuna safari shetani anaweza kukutengenezea, lakini haikutokana na Mungu, imekuja kupoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahusiano yanaweza yakawa mazuri, yakawa tena na kila kiashiria kwamba ni sahihi, lakini ni mahusiano ambayo yameletwa na shetani kupoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Nimemsikia mtu akiconfess akisema kwamba amevalishwa pete ya almost milioni 20 na alivalishiwa kwenye ndege, lakini anaonyesha, anasema imebaki kama kumbukizi, huyu aliyenivalisha tulishaachana. Ila ile memory tu kwamba nilivalishwa kwenye ndege na ina kiasi hichi ndio sababu ya kuendelea kubaki nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Mahusiano yalionekana kama yako sahihi, hata kiasi cha pesa cha pete yalionekana kama sahihi, lakini ilikuja kupoteza muda. Mithali 16:25 inasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho kumbe ni njia ya kupoteza muda. Na upotevu ule wa muda unamwelekeza mtu kwenye mauti. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, ukiwa Mungu amekukusudia ufanye kazi ili uexcel kwenye maisha, shetani anakuwa concerned na miaka 60 yako, sio 80. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nasema adui anakuwa concerned na miaka 60, maana anajua unavyozidi kuikaribia ndio uko close to retirement. Uko karibu na kuretire. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna vita adui akikupiga, kuna miaka ikifika hata akikuacha anajua upo nje ya muda, hawezi kukufanya tena kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unaandika, andika life is not measured by duration. Sukuma mpo? Kama kuna msukuma aangalie kwa mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Muda haupimwi kwa nyakati tu, unapimwa kwa donation, umefanya nini katika zile nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Life is not measured by duration but by donation. Yesu alimaliza kusudi na miaka 33. Amina. Lakini kusudi la Musa liliisha kwa miaka 120. Nikwambie kwa nini kusudi la Musa liliisha kwa miaka 120? Alitakiwa kuwatoa watu chini ya utawala ambao wameshapita mafero zaidi ya watano. Bwana Yesu asifiwe. Muelekeze mwenzako spelling vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema hivi, Musa alitakiwa kwenda kwa jamani, wakina Farao sio yule Farao wa kwanza, walishapita Farao zaidi ya wanne, na hauwezi ukawanyang'anya mateka kama unavyofikiria kirahisi. Kwa hiyo ilibidi mtoto aliyetabiriwa kwa sababu ya sadaka ya Ibrahim, unanielewa vizuri? Ibrahim alitoa sadaka na Mungu akaipokea. Kwa hiyo ilibidi mtoto azaliwe maeneo yale yale. Akazaliwa mtoto akatupwa kwenye mto Naili. Mawazo ya mama wa Musa ni kwa sababu Waafrika ni wakarimu, kwa hiyo Naili inaelekea huku Afrika, nitakapodondosha hichi kisafina kitaokotwa na Waafrika. Kikaokotwa pale pale.
Bwana Yesu asifiwe. Kikaokotwa na binti Farao miaka 40 Biblia inasema miaka 40 alikuwa anajifunza elimu ya Misri. Biblia inasema akawa hodari kwenye matendo na maneno. Musa alikuwa hawezi kuongea, lakini akiongea ni point tupu. Kwa hiyo alikuwa hodari wa maneno na matendo. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 40 akiwa juu, miaka 40 akashushwa chini, akiwa mfanyakazi wa baba yake mkwe anaitwa Yethro. Anajifunza kuchunga. Miaka yake hajapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 40 shule, miaka 40 kujifunza kuchunga, alafu miaka 40 akichunga watu, Mungu akamchukua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, kazi ya Musa ilikuwa ni miaka 40 ya kwanza, 40 ya pili na 40 ya tatu, jumla miaka 120. Kazi yako pia imegawanyika hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna kipindi chako ambacho ni cha kuomba, cha kuomba, cha kuomba, ambacho Mungu anataka akufundishe jinsi ya kunegotiate destiny za familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona vita vimekuwa vingi unalazimishwa kuomba, kumbe unajengewa pulling, unajengewa uwezo wa kukaa muda mrefu katika kuomba. Kuna watu katikati yetu they are praying, na kuna wengine wana negotiate destiny za watu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akikaa chini anakuambia Mungu, mama yangu atapona, na mama mpaka atapona. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna mwingine akifika mbele za Mungu anaambia Bwana, kwa nini mimi biashara yangu ya karanga, nimeanza karanga imekufa, nimejifunza keki zimekufa. Bwana Yesu asifiwe. Miaka inaenda hau improve. Miaka inaenda hau improve. Mungu anataka kukujengea capacity. Musa hakupoteza muda, miaka 40 alikuwa anajifunza, na Mungu akatengeneza scenario ambayo itamfanya asikae tena chini ya mafero. Musa alikuwa anaandaliwa kuwa fero. Wakati Musa anazaliwa, Farao pia alikuwa na mtoto anaitwa Ramesses. Hapa kuna Musa, hapa kuna Ramesses. Maana yake Ramesses angekufa, Musa angetawala. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo akamuondoa kwa kesi. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda huko akajifunza chini ya Yethro 40 years. Kuchunga kondoo sio kitu cha kawaida. Alipotoka pale akaenda sehemu nyingine ambayo ndo kuja kuchunga watu, na wakati wana negotiate Mungu anasema huyu mtu hana muda mwingi, mpeni watu waondoke. Bwana Yesu apewe sifa. Akapewa watu wakaondoka, hata wale watu wa kuingia wanapoenda waliingia watoto na Joshua na Kalebu, hata yeye aliishia Pisga. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mlima Sinai kuna vilele vitatu nadhani ni Sinai, Pisga na Horebu. Kwa hiyo kimoja kati ya Pisga na Horebu, nitafuatilia kwenye Biblia, ni moja kati ya hivyo alifia huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kusudi lako likiwa linawaka ndani, ndio wakati wa kulianza. Kuna watu wanamuuliza Mungu vipi kuhusu hii biashara, Mungu anauliza vipi kuhusu kazi yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hautajali muda wa Mungu, Mungu hatajali muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautajali mahusiano ya Mungu na wewe, Mungu hatajali mahusiano yako na wanadamu. Na ndio maana mitume, Biblia inasema walimpendeza Mungu wakawapendeza wanadamu. Maana yake kumpendeza kwao Mungu kulisababisha Mungu akatengeneza karakta yao wakawapendeza na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yote ya Samuel hakuna sehemu imekuwa spotted doa kwenye maisha ya Samuel. Biblia inasema Israeli yote ilimpenda. Kuna watu wanasema mimi napigwa vita na vita sana kwa sababu ya kusudi. Sio kila mwenye kusudi ana vita. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mwenye kusudi ana vita. Kuna vitu umejitengenezea kichwani. Samuel maisha yake yalinyoka hivi. Biblia inasema maneno ya Samuel yalikuwa yadondoki. Maana yake toka utotoni kila anachosema kinatimia. Bwana Yesu asifiwe. Usikariri kinachokutokea kwamba ni vita ya nilichobeba. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kila mtu ana vita na alichobeba. Kuna wengine Mungu amewachia wanyoke, anakalkulate muda, anasema sina muda wa kupoteza, nitakufundisha humo humo ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Fanya kazi yangu. Anza kuombea siku zako. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Unasikiaje moyoni? Yohana 2. Muda au majira yaliumbwa ili kusudi liweze kutimia. Muda au majira yaliumbwa ili kusudi liweze kutimia. Yohana 2:4. Yohana 2:4.
Yohana sura ya 2 mstari wa 4. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu amemuuliza mama yake, mama, mimi na wewe tuna nini? Saa yangu haijawadia. Maana yake kulikuwa kuna saa ya Yesu kufanya ishara na ajabu, sio hii. Amina. Maana yake nini pia? Kusudi lipo ndani ya saa. Kwa hiyo kwa nini unataka nifanye kitu fulani, unifanye kusudi wakati saa bado? Huyu anayeongea hapa ni Yesu, anaongea na mama yake Mariamu. Mariamu alikuwa mwanakamati kwenye harusi iliyofanyika Kana. Bwana Yesu apewe sifa. Na alishajua mwanaye ana kitu cha tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mama aliumbwa na aina fulani ya discipline. Kitendo kwamba anaambiwa utakachokizaa kitakuwa kitakatifu, hakuwa anakipushi kifanye chochote siku yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu kwa sababu wameshaumbiwa ukuu ndani, wanahisi ukuu unaweza kutokea siku yoyote. Mariam alimzaa Yesu, lakini hakumlazimisha kufanya muujiza na miaka 10. Mariam alimzaa Yesu, lakini hakumlazimisha kufanya muujiza na miaka 20. Ilipofika miaka 30, akaambia, mwanangu, ninajua majira yako yamefika. Geuza haya maji yawe mvinyo haraka. Bwana Yesu asifiwe. Geuza haya maji, naenda kuaibika, mimi ndio mwanakamati. Biblia haijasema wapi mama huyu alikuwa mwanakamati, lakini divai ilipoisha, Biblia inasema walienda kuripoti kwa huyu mama. Wakaambia divai imeisha. Akamwambia mwanae, fanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia watu with boldness, atakachowaambia huyu mwana fanyeni. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna majira katika ulimwengu wa roho ambayo yanaruhusu huyu mtoto kuanza kufanya miujiza. Usipoyatambua majira, unaweza ukapush kilicho ndani yako kifanye kitu chochote ambacho wewe unakihisi ni sawa, kumbe majira hayajafika. Ukiombea majira yakikaribia, kuna ishara unaachiliwa. Majira yakikaribia ama majilio yakikaribia, kuna ishara Mungu anaachilia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hawajawahi kusema tu kuanzia mwezi wa 3 naanza kufunga kila Alhamisi. Umshirikishi mtu hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa unafunga, unaombea kusudi, unaombea kusudi, unaombea kusudi. Ghafla unaanza kuambiwa na Mungu hazitoshi, ongeza na Jumanne. Unakuwa kila Jumanne na Alhamisi unafunga. Jumanne na Alhamisi unafunga. Kwa sababu gani? Kuna ishara imeachiliwa rohoni kwamba muda fulani ukifika, nataka nikutumie kwenye kitu fulani. Ukifundisha hivi watu wanawaza mtumishi anaongelea kusimama madhabahuni. Hapana. Hata ukiitwa Kingdom Financer, Bwana Yesu asifiwe. Upako ule ule ambao Mungu yani maandalizi yale yale Mungu anayomwandaa mtumishi wa kusimama madhabahuni ndio maandalizi hayo hayo ambayo anamwandaa Kingdom Financer. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mtu anasema, "Hey, mtumishi anafunga sana, mbona mtumishi anaomba sana?" Hapana, ninavyoomba mimi ndio ninavyotakiwa kuomba wewe unayetakiwa kujaza pesa kwenye akaunti kwa ajili ya yatima. Bwana Yesu asifiwe. Unapokwenda kwenye kituo cha mayatima na wajane pale, upako ambao anatakiwa kutembea nao yule mama ni kama anaotakiwa kutembea nao mimi. Anayeimba praise anatakiwa awe anafunga kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Awe anaomba kama mimi. Hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapoongea hapa ni kusudi, maana yake Mungu kukusemesha katika kila ambacho unakifanya. Ndio maana ya kusudi. Bwana Yesu apewe sifa. Na kusudi linakimbizana na muda, na vinavyosaidia kusudi pia vimepewa muda. Ndio maana adui anapigana na watu wasikae katika muda na majira, maana anajua wakivuka yale majira rasilimali zitakuwa ziko nyuma, wao wako mbele. Wanafanya uamuzi baadaye. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wanafanya uamuzi, mambo hayawezi kutokea kama kipindi kile rasilimali zikiwa ndani ya huo muda. Kuna mji wako katika hii dunia, sio kila mji, na kuna muda wako, na muda wako ukifika vitu vinatokea, vinatokea, vinatokea. Sasa kuna kitu kinaitwa rehema. Muda wako ukipita, alafu ukirudi kwa Mungu, anaweza akarudisha majira, sio muda, anarudisha majira. Kama muda wako wa kupata ukiwa umepita, muda wako wa kuzipata fedha ukiwa umepita, ukifika mbele zake anarudisha majira na mazingira yale ya kupata yanakuja tena huku mbele, unaanza kupata vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku hazirudi nyuma, ila majira yanarudi. Amina. Nasema siku hazirudi. Mungu hawezi akarudisha zile siku ambazo ulikuwa kuna siku fulani hivi ulikuwa unapata. Anarudisha majira, alafu anaongeza na hekima. Amina. Watu wa Mungu, hakuna miaka ya maisha yako ambayo kupata 100,000 kwa siku ilikuwa sio kazi. Yaani kupata 200,000 300,000 kwa siku sio kazi, alafu ulikuwa hufanyi kitu. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa bingwa wa kukopesha, bingwa wa kugawa na kutoa watu out. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu akili ikaja. Akili ikaja.
Akili ikaja, majira yakawa yamepita. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka ujue kwamba siku hazirudi, unavyozidi kujutia haziendelei kurudi, ndio zinazidi kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hii hekima hayarudi tu vile vile mara moja, yakirudi yanakuwa yamekukuta na majukumu. Yamkini kuna kipindi ilikuwa 600,000 kupata kwa siku haishindikani, lakini leo sasa hizi imekukuta una mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Imekukuta una kodi ya kulipa, imekukuta una gari unatakiwa ufanyie service. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ikija kwa kiwango kile kile, inapoingia sasa inakukuta kuna vitu inaenda huku na huku na huku. Kwa hiyo swala sio kwamba majira hayajarudi, yamerudi tena, yamerudi na hekima. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa hizi yamekuta majukumu. God is good. Kuna muumini wetu Ayada atakuja kuangalia hii video kipindi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi yuko baa. Bwana Yesu apewe sifa. Ana pesa. Amina. Ana pesa, anaispanda. Bwana Yesu asifiwe. Anaispanda ile pesa na sisi tunakungoja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo itafika muda wake atakuja sasa. Kipindi ambacho ndo kipindi cha kufundishwa kile. Bwana Yesu apewe sifa. Atakapokuja tutampokea, tutamfundisha sasa upako wa majira, upako wa siku. Give us our daily bread. Bwana Yesu asifiwe. Na unapotupa mkate tuepushe na uovu. Lakini kuna watu wanapewa mkate hawaombi kuepushwa na uovu. Kwa hiyo mkate unakuja na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Na mkate hauji na uovu, ila mkate unakuja, lakini Biblia inasema utupe mkate wetu wa leo na utuokoe na yule muovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mkate unakuja na hawajaokolewa na muovu, muovu analeta naye kitu. Mkate umekuja na baya, mkate umekuja na baya. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kwa hiyo tutampokea, alafu tutamfundisha. Hekima ikija inamkuta na watoto wanne. Bwana Yesu apewe sifa. Na ana kodi na ana service kila wiki. Kwa hiyo hapo atakumbuka kwamba this was a prophetic teaching. God is good all the times. Unasikiaje moyoni? Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Kuna umilele umewekwa ndani ya mtu anayefanya mapenzi ya Mungu.
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Huyu ni Paulo anasema nimevipiga vita vilivyo, alafu mwendo nimeumaliza. Unajua maana yake? Maana yake nimetumia muda wangu vizuri. Toka nazaliwa mpaka nafika miaka 40 nilikuwa nakaa na Gamalieli. Nilikuwa najifunza Torati. Ndio maana nimeandika nyaraka 13 za Biblia. Nimezunguka dunia yote mpaka Spain, mpaka Italy. Na sasa mwendo nimeumaliza na kukabidhi kijiti Timotheo. Sasa kuna mtu tunamfariji, tunamposti amekufa, alijui kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Amekufa hajui kusudi, ajui A, ajui B. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaenda Mbudia kwenye birthday. Bwana Yesu apewe sifa. Ghafla mtumbwi ukabinuka. Tumemtoa kwenye maji kashiba. Bwana Yesu asifiwe. Amekufa. God is good all the times. Amekufa ghafla. Amekufa anaelekea kwenye birthday. Alikuwa haelewi A wala B. Bwana Yesu apewe sifa. Tumemtoa kwenye maji tunamposti eti mwendo. Mwendo gani umemaliza? Huwezi kumaliza mwendo pasipo kujua kipande chako ndani ya umilele. Amina. Nisikize mtakatifu, kila mtu unayemuona kwenye jeneza lake wanaandika kuzaliwa 89, kufa mwaka 2000. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake wanaonyesha muda ambao ameishi duniani. Lakini tungekuwa tunaandika kwenye msalaba vitu alivyofanya tungekimbiana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Maana yake huu ndio muda, na alitolewa katika umilele akaingizwa katika mwili, akatumia muda. Yesu alikuwa limited na muda alipokuwa mwilini, na ndio maana alikuwa hana muda wa kupoteza. Wengi wanaokusifia wanataka kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu muda wote ambao alikuwa anasifiwa alikuwa akai na watu, alikuwa akishasifiwa anapanda zaituni. Bwana Yesu asifiwe. Lini umejenga zaituni katika maisha yako? Mlima wako binafsi wa kwenda kukaa. Hata ukishindwa kuomba unasema this is my secret place ambayo ninakaa na Mungu. Lakini wengi wetu secret place yetu tuko sisi na simu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Yes, this is my secret place. Nikija hapa na tafakari. Unatafakari, unaangalia meme. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, nikufunulie tu vitu, maana kanisani ndio sehemu pekee ambapo tunaweza tukapata haya maarifa. Kuna kipeperushi cha mpuuzi mmoja mkubwa sana.
Kinatembea na watu wanakishare. Kile kipeperushi kina nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kile kipeperushi kina nguvu za giza, unavyoendelea kukiangalia kuna vitu kinaondoa, na kama ukiwa rohoni utakuwa umenotice. Bwana Yesu asifiwe. Msifikiri yule mtu ni mtu mzima anaongea pumba zile kwa bahati mbaya tu. Hapana, amejipanga kabisa kuvuna mavuno kwa ajili ya kuzimu. Na nilikwambia shetani akishika nafsi anashika fikra. Anaposhika fikra anamwambia kwamba kuna siku tutashinda, mimi nitamshinda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho shetani alichosema kwenye Isaya 13, 13 mpaka 15. Anasema I will ascend above the heights of the clouds and be like the Most High. Kuna siku nitapaa juu ya vimo vya mbingu na nitafanana na aliye juu. Kwa hiyo huo uongo ndo amewaambia hawa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Nasema huo uongo ndio wanaohubiriwa na vipeperushi vyao vina uvuvio, na wewe umekuwa una view, una view, una view. Ghafla unashangaa jicho lako la rohoni halioni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu akipata uhuru Jumapili atashuhudia. Amenishirikisha kitu ambacho na wewe unabidi ukisikie. Bwana Yesu asifiwe. Amerithi jina la bibi. Bibi ambaye alikufa kipofu. Kwa hiyo na yeye haoni rohoni lakini anasikia. Na anasikia, si ndio rafiki? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasikia mpaka anaambiwa muombee fulani lakini haoni. Na ni prophecy Mungu aliniambia hapa, kuna mtu haoni rohoni kwa sababu ana spirit ya bibi kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiviignore hivi vitu wewe haviwezi vikakuignore. Amina. Ukiignore muda, muda hauwezi ukakuignore wewe. Ukiignore kuiombea siku, siku haiwezi ikakuignore wewe kuwa mbaya, itakuwa mbaya. Na ndio maana nimekuambia siku ina milango minne. Danieli alikuwa anaomba mara tatu. Katika mara tatu alikuwa anatakasa yote minne. Wakimtafutia kasoro kazini haionekani, lakini kuna mtu kasoro yako iko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wanajua pa kupiga, wanasema huyu fulani ana hasira. We nenda tu pale kwenye meza yake ashike kikombe chake sehemu ya kunywea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anakufuata anakuambia, ah, fulani, akiweka mkono hivi umepandisha hisia. Bwana Yesu apewe sifa. Sukari inapanda. Bwana Yesu asifiwe. Unajulikana huyu yuko hivi na hivi. God is good. Unavozidi kuomba unazidi kuficha humanity. Unazidi kuua humanity. God is good all the times. Unapofahamu Mungu, unapomfahamu Mungu ndipo unalifahamu kusudi lako. Na unapolifahamu kusudi, Mungu hukutumia kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe pia nadhani unao hawa marafiki. Nenda leo kwenye status yako waulize marafiki zako wangapi wanataka wajue kusudi lao, waje inbox. Bwana Yesu asifiwe. Watakuja wote na cha kuwajibu bado una. Bwana Yesu asifiwe. Leo nenda kavimbe tu namna hiyo, weka hata ule mkono loka hivi. Alafu andike wangapi wanataka kujua kusudi. Utawashangaa na wale ambao ni wajanja wamechana majinzi. Bwana Yesu asifiwe. Waliopendeza kuliko wote wameweza kuchana jinzi lakini wameshindwa kujua kusudi. Kusudi halijulikani kwa kuweka bleach. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kusudi halijulikani kwa push up. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi linajulikana ukikaa uweponi. Kusudi linajulikana kwa kumjua Mungu. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Watu wengi hawana amani kwa sababu hawajui wafanye nini. Mtu wa Mungu, unanielewa? Nasema waangalie kwenye Biblia, wengi waliojulishwa kusudi wote sio manabii. Wengine walikuwa ni watu tu wa kawaida. Mungu akamwambia kusudi lake, alafu akamuimpart nguvu. When God guides, he provides. Bwana Yesu asifiwe. Akawajulisha njia, akawapa na nguvu. Kama umejua una kusudi la kusimama madhabahuni kuhubiri, madhabahu utakayosimama sio YADAH. Bwana Yesu asifiwe. Nenda anza sasa hizi kumwambia Mungu, ulichokiweka ndani yangu nikione, niamulie njia. God is good. Niamulie njia, nionyeshe cha kufanya. Assignment ya kwanza ya mchungaji sio kuchunga kanisani, ni kuchunga fikra. Bwana Yesu asifiwe. Kuchunga fikra. Biblia inasema Naumu 1:9 inasema unawaza nini juu ya Bwana? Hebu jikumbuke wewe ukiwa kwenye majaribu unavyowaza. Unawaza, unakumbuka kitanzi, kama ndio hivi nitajinyonga na siku nikifa ndio watajua thamani yangu. Wewe binti wewe, nani amekudanganya uongo? Tujue thamani yako siku ya kufa. Tukishaijua zikipita siku 40 umekuwa mfupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanadamu ndani ya siku 40 akiwa amekufa ameisha kila kitu.
Kuna mtu anasema, they don't take me to consideration. Nikisema naumwa hawaniheshimu, saa ngoja. Yaani kuna siku afu unafanya hivi mkono. Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi liko ndani ya muda mchache sana. Amina. Mungu akisema funga, ukitii kufunga ndio unapata nguvu ya kufunga. Nguvu ya kufunga haiwezi kupatikana ndani ya kitumbua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu, imewahi kukutokea Mungu amekwambia funga, alafu ikafika saa 4 asubuhi ukaambia Bwana naomba uachilie? Yaani kuna mazingira unatengeneza, unataka nguvu ya Mungu ishuke kama ladha ya mwarobaini. Ikishashuka ukiiona ndio utafunga kesho. Akishasema leo funga, ukifunga unashangaa saa 12 nafika salama. Naongea na mtu ambaye kaambiwa funga, tena najua upo. Leo umeambiwa leo funga mwanangu, ukasema naenda ibadani yada, mchungaji anashikaga watu kichwa kwa nguvu, sasa nisije nikaanguka. Umeona God? Umeona eh? So God, na leo sishiki mtu. Bwana Yesu asifiwe. Umeacha kumtii Mungu bure. God is good all the times. Anasema funga, unamwambia nitapandaje daladala? Daladala zetu za Goms lazima tugombee. Bwana Yesu asifiwe. When God guides, he guides first, then he provides. Mhubiri mstari wa sura ya 12 mstari wa kwanza.
Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Amesema mkumbuke Mungu sio miaka. Amina. Amesema mkumbuke Mungu sio katika miezi. Amesema mkumbuke Muumba siku za ujana. Maana katika siku za ujana kuna maagizo. Katika kila siku ya ujana wako kuna maagizo. Kwa hiyo mkumbuke Mungu siku za ujana, usije ukakumbuka kwenye siku ambazo maagizo yakija, muda na majira havitawiana kukuletea rasilimali ambazo zitasaidia ufalme. Sijui hapo ni kama nimeeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana amesema mkumbuke siku za ujana. Anasema zisije zikaja siku ambazo kusudi linakukataa. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna watu leo ambao wako wana approach 40, 41, 42, wanasema Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yangu, umeona? Kwa hiyo nikitokeza nikifanya hivi Mungu atashuka. Pole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla vitu havijatokea, ibada ya Jumapili nikiwa naandaa somo la Jumapili, ukipita pop naweza nikakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ile inakuwa na tension. Maombi si maombi. Hata ukilala kuna waumini wanatokea kwenye ndoto, waambia kesho usiponiombea nitakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Na nikija hapa unifanyi kitu. Ibada ya Jumapili inaandaliwa na maombi kweli kweli. Usiku unaweza usilale. Kama unahisi uta access upako kirahisi, njoo simama madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Kama unahisi biashara yako itasimama kirahisi, kama unahisi upako unapatikana tu kwa namna yoyote, na wewe upate. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Nawaambia watakatifu tena, nakaaga hapa nafunga siku 3, na nikiwa kwenye mfungo kabla ya kufungulia chakula chenyewe kuonyesha kwamba sina nguvu, na mtuma mtu. Siku akipata nafasi kushuhudia atasema mimi ndo nampelekea mtumishi chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kabla ya hapo nazunguka hili jengo mara 7. Wewe unashindwa kuzunguka duka ndani? Maana duka lako ni frame zimeungana na wote, huwezi kuzunguka frame zote. Kukaa mula ndani kusema ribo shaka mande rebo sika, ninaita wateja, ninaachilia moto, unashindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaouteka. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima utakaa utaomba, lazima utazungushia moto, lazima utakuwa na mkakati. Bwana Yesu apewe sifa. Adui anafunga watu kwa mkakati. Ukiibiwa muda, umeibiwa na mkakati. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni moja ya maombi ambayo ukiyatamka mbele za Mungu mbingu zinasimama kukusikiliza. Unamwambia Mungu, muda unaopotea sio wangu, ni wa kwako. Angalia, ameshafika miaka sasa hizi na miaka 32 na 1 2 3 haijatokea. Ninaomba, siamrishi, muda wako unaenda. Amina, muda wako unaenda. Son of David, have mercy on me. Have mercy on my generation. Naomba ukakihurumie kizazi changu. Mimi nikikosa hela kuna watu wanaangamia. Mungu anasema kama kwa Yona, tuma hela.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini kwenye ulimwengu wa roho tunaona sana maono makubwa? Kila nikiomba, juzi nimeona hapo mlangoni mkono mkubwa sana umeshuka ukashusha hela nyingi sana hapo. Umeshusha hela, umeshusha hela, umeshusha hela. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho naona kwamba naamini kwamba watu wamefunguliwa financially, ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anafanya hivyo? Nilikaa nikaomba, nikamwambia nataka tumalize ujenzi, tu concentrate na vingine. Amina. Jumatatu tunaendelea na tiles hela tumepata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukija kuone maombi Jumatatu ama Jumanne, kama una maombi binafsi, utakuta kipande kimeendelea tena baada ya ule mkono kutokeza pale. Kwa nini alete hela Mungu katika ulimwengu wa roho afu tuione kimwili? Kwa sababu anajua muda wako uko limited. Na ndivyo nilivyoenda kuomba, nikamwambia tunafanya kazi muda wa mwisho. Huu ni muda wa majeruhi. There is no time ya kujiuguza, kuinuka, kulala, kudondoka, kuinuka, kulala. Tunahitaji kuwa straight. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anza kuomba kimuda muda, alafu utaona Mungu atajali muda wako. Lakini kuna watu wakisikia Mungu ana budget ya mwezi, wanataka waipate mwisho wa mwezi. Hata unacholipwa mwisho wa mwezi ni kwa sababu ya unachofanya kila siku, si ndio? Watakatifu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 6:11. Tunapokwenda kuingia kuomba muda sio mrefu. Kama unaandika, andika kila majira kwenye maisha ya mtu huja kutimiza kusudi la huyo mtu kwenye maisha yake. Kila majira kwenye maisha ya mtu huja kulitimiza kusudi la huyo mtu kwenye maisha yake. Mathayo 6:11.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 11.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Utupe leo riziki yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema utupe leo riziki yetu. Riziki inashushwaga kwenye majira. Bwana Yesu asifiwe. Majira yakibadilika, muombe Mungu nguvu ya kubadilika nayo. Majira yakibadilika, muombe Mungu akupe nguvu ya kubadilika nayo. Naongea madhabahuni, sio maneno ya kutunga, ni Mungu ananiambia. Kuna mtu katikati yetu accomplishment zake za mwaka mmoja unaofuata ambao utaanza ndani ya wiki kama mbili, accomplishment zake za mwaka mmoja zitakava miaka 40. Ndio Mungu ananiambia. Bwana Yesu asifiwe. Accomplishment zake za mwaka mmoja zitakava miaka 40. Mungu ananiambia jiandae, acha uvivu, wewe ni mvivu. Huyo mtu Mungu ananiambia nimwambie wewe ni mvivu. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekipenda sana kitanda, ndio maana tumeishi maisha ya kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema tumekipenda sana kitanda, ndio maana tunaishi ukawaida. Tumependa sana ndoa zetu, tumependa watoto wetu kuliko kusudi la Mungu. Mungu alikuwa anakuonyesha nini Ibrahim alivyokuwa anamtoa kafara Isaka? Nini alikuwa anakuonyesha? Alikuwa anakufundisha kwamba huyu mtu amenipenda mimi kuliko Isaka. Na hilo limerudiwa kwenye Waibrania. Biblia inasema Ibrahim huyo huyo ambaye aliambiwa na Mungu kupitia Isaka nitakubariki, lakini alipoambiwa mtoe kafara alikuwa tayari ameshika kisu anamuua. Ndoa mbele, ndio maana huwezi kutimiza kusudi. Umeweka maisha. Hebu angalie watu sikufundishi ukawe kama wao, lakini nakwambia waangalie watu waovu walivyo. Wanaambiwa unataka tunamtaka mama na watu wanatoa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe umeshindwa kujitoa kulala kanisani chini kama hapa kuomba wiki. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu akiambiwa kufunga sabakavu anawaza kufa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukipita Magomeni wanapouza majeneza ukiliona hivi unasema Hapana. Afu watumishi walisema ukifa huku umefunga sabakavu unaenda motoni. Nani nakwambia? Bwana Yesu asifiwe. Mbona msiba wako tutaruka hapa kindumbwendumbwe hivi? Tutafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufa. Nenda kafunge uombe kwa ajili ya kusudi lako. Bwana Yesu apewe sifa. Nenda kafunge, omba kwa ajili ya kusudi lako. Mtakatifu, naambiwa unajihurumia. Mungu akiweka miaka 40 ndani ya mwaka mmoja amekuheshimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtu Mungu anamkusudia kumuinua sana. Naona accomplishment kubwa katika maisha ya mtu katika jina la Yesu Kristo. Kuna vitu Mungu anataka kafanye kwenye maisha yako. Acha kujihurumia, acha kujihurumia katika jina la Yesu. Yes.
Akaweke mambo makubwa kwenye mwaka wako. Mungu akaweke mambo makubwa kwenye mwaka wako. Nasema miaka 40 ndani ya mwaka mmoja, mwaka mmoja, mwaka mmoja, miezi 12 ikabebe hiyo miaka 40 katika jina la Yesu Kristo. Huo mwaka, huo mwaka, huo mwaka, huo mwaka, huo mwaka, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo makubwa sana niliyasikia kuhusu mtumishi wa Mungu anaitwa Moses Kulola. Nikafunga safari kwenda kuliangalia kaburi lake. Kaburi lake limefungwa ndani ya chumba, alafu kufuli aliyekuwa na funguo hajaja. Kwa hiyo nikashindwa kuingia, nikashika nondo pale nje, nikamwambia Mungu, I will challenge my generation. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu alikuwa akifungua Biblia kwenye nyumba ya udongo ambayo hakuna umeme kijijini, giza totoro, taa inawaka. Bwana Yesu asifiwe. Anasoma Biblia kuanzia saa 6 mpaka saa 9 mpaka saa 10, akifunga giza linarudi. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Nikamwambia God, I am ready to challenge my generation. Huyo Msukuma hakusoma. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Msukuma hakuwa na elimu, hakuwa na degree, lakini ameenda mataifa ya dunia kwa sababu ya kukubali kujikataa. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunasimama hapa tunamhubiri as a martyr of faith, kubali kujikataa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisikia mwezi wa 7 utakuwa na neema, mwezi wa 6 jichimbie. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia huo mwaka unaokuja ndio mwaka wako, kubali kutoa. Kuna watu wana 500,000 kwenye akiba tu, na Mungu anasema naitaka yote, peleka kwa yule mtu pale. Unalipa ada wakati wewe una shida ya ada. Bwana Yesu apewe sifa. Unatoa kwa ajili ya mtu mwingine, analipa ada ya mtoto wake, wewe ya kwako hujalipa. Anakwambia kaa magotini mwanangu, kuna kitu nataka nikafanye kwenye maisha yako. Una mwaka wa miaka, the nation is waiting for you. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia the nation is waiting, na mimi nimekusudia kufanya kitu kwenye taifa kupitia wewe, nenda katoe. Unamwambia Mungu, mwanangu anadaiwa 400,000, hapa na 500,000, naendaje kumlipia yule? Anakwambia baada ya kulipa sema jina langu libarikiwe. Kuna mabishano Mungu abishanagi. Bwana Yesu asifiwe. Toka Ibrahim alipompa mimba msichana wake wa kazi, Mungu hakuongea naye miaka 3. Na alipotokea kumwambia kwa nini umempa mfanyakazi mimba, alirudi pale pale kwenye point akamwambia nitakupa mtoto kupitia Sara. Nina mtoto anaitwa Ishmael. Anamwambia huyo atakayekuja atakuwa taifa kubwa. Mungu akuangalia huyu mtoto. Na nikufundishe leo sasa kwenye Biblia, Ishmaeli hakubarikiwa na Mungu, alibarikiwa na malaika. Umenielewa? Nasema Ishmaeli alibarikiwa na Mungu kupitia malaika. Mungu wala hakumwongelea yule mtoto. Kuna vitu utasema mbele ya Mungu wala hata kujibu. Unaambia Mungu, umenitumaje kwa huyu wakati wa kwangu ana shida? Anakwambia nitakufanya taifa kuu. Ukishamaliza kulipa, rudi kanisani, omba, kaa pale madhabahuni. Hawezi kukupa maagizo hayo, umejaa tumbo kwenye mafuta umejaza tumboni, hutaki kufunga, hutaki kuomba, hutaki kujikataa. Bwana Yesu asifiwe. Unawaza vidonda vya tumbo. Ni nani ulimsikia alitapika damu kwenye daladala kwa sababu ya vidonda vya tumbo akafa? Lakini kuna picha umejiwekea, unajitisha. Tusimame. Aliyekamata mikono pale nyuma, aliyekamata mikono, aliyeshika hiyo mikono, aliyeshika hiyo nyota, aliyefunga ndoa, aliyefunga ndoa na jini mahaba na mizimu. Kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zitembee kama umeme. Uliyekamata mimba, uliyekamata mimba, uliyekamata tumbo la mimba, uliyekamata tumbo la mimba. Uliyetolewa sadaka ukashika vizazi, uliyetolewa sadaka, uliyetengeneza safari za kipepo ili kuwatoa watu weponi. Pepo itika, itika. Pepo uliyetengeneza visa, uliyetengeneza safari, uliyefunga nao ndoa. Unasema uruhusu wake zako kuokoka. Ninatuma moto kwako, ninatuma moto kwako, ninatuma moto kwako, ninatuma moto mara saba. Ulipokamata nyota, ulipokamata kizazi, fire, fire. Yoyote aliyeolewa na jini maaba, Aliyeoa jina Aba, yoyote ambaye pepo walikuwa wazuii watu kuzaa na kuongezeka, nguvu za giza zilizosababisha magonjwa, kamata moto pale kwenye mgongo, kamata moto na shaba. Umesema nitatoa uweponi, umesema niachie nini? I am so effective, nitawapeleka kwenye taifa lile. Fire! Fire! Viganja vilivyoondolewa pesa pale kwenye kona, viganja vilivyoondolewa uchumi, viganja vilivyoondolewa uchumi. Haya, moto uanze kushuka, moto uanze kushuka, kushoto kulia, wamekamata pesa kwenye viganja, nawasha moto, nawasha moto viganja, kushoto kulia, ninasikia pesa, pesa ya uliiba muda, uliiba muda, na leo amejifunza muda, nawasha moto, kamata moto kwa vile vyakula alimweka juu ya kaburi, kwa kile kitu alikiweka juu ya kaburi, ukapita ukaona, wakakamata kipawa, wakakamata kipawa, ninatuma moto kwenye kipawa, kipawa kilichokamatwa, kipawa kilichokamatwa, kipawa kilichokamatwa, itika, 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 itika. Sema nikifanikiwa kumuua, nitauvuna mimi, nitakuwa mimi mtu mkuu. Natuma moto kwako, natuma moto kwako, waliokamata nyota yako, waliokamata huduma, waliokamata huduma yako, waliokamata masomo, kipanda uso kinauma, hicho kipanda uso, itika, itika, waliokamata ufahamu, waliokamata masomo, waliosema hatasoma. Kuna mtu amehamishwa kozi, anayesoma sio aliyotakiwa kusoma. Koronave mambo ya basi kori siki kiliango. Mafuta ya moto ya Roho Mtakatifu yashuke kwenye mkono wako sasa unaoandikia. Utaandika GPA ya 4.5 kuanzia sasa, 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 kuanzia sasa. Fire! Natuma mwali wa moto na damu ya Yesu kwenye 200. Natuma mwali wa moto na damu ya Yesu kwenye shilingi 100. Natuma mwali wa moto na damu ya Yesu kwenye shilingi 5, kwenye shilingi 10, kwenye shilingi 20. Fire! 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 Fire you! Sadaka ya kuzimu washa moto. Tweka kwenye madhabahu. Hicho chombo kipasuke. Kuna mtu ana tuzo, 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 tuzo. Toka aliposema huyu atakuwa best employee kwenye miaka 3 ijayo, huyu mtu